Ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo elimu bado imepewa kisogo haswa katika maeneo ya mashambani. Ni jambo ambalo Wizara ya Elimu katika kaunti wametenga milioni 150 kwenye bajeti ya mwaka wa 2019 mwaka 2020 ili kuwezesha kukata kiu cha elimu katika eneo hilo linalokumbwa na ukame. Nancy Kering ametuandalia taarifa hiyo.
Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo zimewachwa nyuma katika masuala ya elimu kwa muda mrefu kwa sababu ya utamaduni na mila. Pia, kuhamahama kwa wafugaji hao kumechangia elimu kuzorota.
Kajiado na kwa jamii ya Maa, elimu ndio imesababisha jamii hii na kaunti hii saa zingine kukaa kama kiwete. Ukosefu wa elimu kwa siku zilizopita, miaka zilizopita, labda kwa sababu ya mila yetu, labda kwa sababu ya changamoto zingine nyingi, kwa sababu ya ukosefu wa elimu, watu wengi kutoenda shule hapo awali, wengi wetu hawahusiki kikamilifu katika ujenzi wa taifa kwa sababu hawana elimu. Na kwa hivyo tukiwa na siku ya kuzungumzia mambo ya elimu, ni jambo ambayo iko karibu na roho yangu.
Zaidi ya watoto 6,000 wamenufaika na karo ya shilingi milioni 40 iliyotengwa na kaunti ya Kajiado. Aidha, watoto wa kike ni miongoni wa watoto waliofaidika, jambo ambalo viongozi wa kike waliipokea kwa furaha.
Asanti Mheshimiwa Gavana, kwa sababu basari hii ndio inawezesha wasichana wetu kuwa pale shuleni. Maana kama tungekuwa tunategemea tuuziwe ng'ombe, lazima sisi wasichana tungedunishwa. Jambo la pili, basari hii imekuja kusaidia wamama sana.
Waziri wa Elimu Jeremiah Ole Ncharo amesema kuwa pesa hizi zinalenga wanafunzi wa shule za upili, shule za kiufundi na pia chuo kikuu.
Tumepeana hiyo pesa leo na tumekuwa na shida sana kwa sababu kiangazi imebite, bei ya ng'ombe imeenda chini, wazazi wamesumbuka, walimu wetu katika shule za sekondari wamekuwa na shida kwa sababu ya hela, na leo tumeweza basi kujikakamua na kuweza kupeana hiyo pesa.
Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti.